Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hii mechi yao ni ngumu kwa sababu hii mechi haihitaji mtu wa defense. Hii mechi wanatakiwa wafungane. Umeelewa? Hii mechi kama ya Simba na AS Vita ile, kama unakumbuka msimu wa 18 19. Simba anakuja, AS Vita anakuja. Uchebe anafunguka, Ibenge anafunguka. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa tukitoa sare tu anaenda National na J Saula. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku watu wakafunguka. Tulivyofunguka wao wakakosa, wakapata nafasi wakashindwa kutumia savings za Manula za nguvu, tunaenda sisi tunapata goli, Simba anakwenda robo finali. Ndio mechi yao. Hawa wakitoa sare tu, ina maana tayari washafanya nini? Washajitoa wote. Atakaye kwenda ni MC Alger na nani? Na Hilal Omdurman. Kwa sababu akitoa sare Mazembe atakuwa na 3. Umeelewa? Yanga atakuwa na ngapi? Na 2. Yule MC Alger anaenda kucheza na nani? Na Hilal Omdurman. Umeelewa? Kama akipata sare yule atakuwa na 5. Ina maana huyu atakuwa na 10 na 5. Huyu mwenye 10 ashaenda, huyu mwenye 5 ana asilimia 80 ya kufanya nini? Ya kwenda. Na hata kama atafungwa, akitoa sare, hata kama MC Alger atafungwa, bado atakuwa anashika nafasi ya pili. Atabakia na pointi 4 zake, hawa yule mmoja ana 3 Mazembe, Yanga atakuwa na pointi 2. Kwa hawa lazima mmoja amfunge mwenzie. Mazembe akishinda atakuwa na pointi ngapi? 5. Ina maana MC Alger akifungwa tu tayari Mazembe atashika nafasi ya pili. Atakuwa na uhakika wa kufanya nini? Wa kwenda. Yanga naye akishinda atakuwa na pointi 4. Atakuwa amemkaribia yule, atashika nafasi ya 3. Mazembe atakuwa anashika, anaburuza nini? Anaburuza mkia. Kwa hiyo mechi yao ni ngumu, na ndio maana Mazembe anakuja kwa tahadhari zote. Kwa sababu kwanza alishafungwa na Mazembe anaijua sana Tanzania. Alishafungwa na Yanga nje ndani. Kwa hiyo hawezi kukubali, na ametoa sare kule. Ina maana kuna dalili ya Mazembe kupoteza mechi. Kwa ndio maana wanakuja na tahadhari kubwa, kwa sababu anaifahamu Tanzania na anaifahamu Yanga. Kwa hiyo Mazembe tahadhari ni kubwa kwa sababu anahitaji kuamka, kuamkia kwenye ubavu wa Yanga.
Na Yanga kufufuka kwake na matumaini kuendelea ni kupata alama tatu tu.
Kupata Yanga kufufuka kwake lazima apate alama 3. Akitoa sare ina maana mashindano yameshaisha. Umeelewa? Umeelewa? Kwa lazima ashinde. Akishinda ndo tayari atafufua matumaini, na kama MC Alger atafungwa, lakini akishinda afu MC Alger akashinda naye tayari MC Alger atakuwa na point 7, wale Hilal Omdurman atakuwa na point ngapi? Atakuwa na point 9. Kwa matumaini nayo atafifia. Kwa Yanga ili kufufua matumaini lazima ashinde. Na ligi imesimama sasa hivi, akisema akifungwa tu Yanga atarudi Zofri Ali kwenye ligi. Umeelewa? Kwa sababu ligi ina mwezi wa 3 sijui huko. Kwa Yanga akipoteza hapa, umeelewa bwana, atapoteza kabisa morali za mashabiki wake. Kwa lazima ashinde ili arudishe morali, hata kama hatoenda, kwa sababu Yanga haendi tu. Yaani iwe isiwe Yanga haendi, hata ashinde. Yaani Yanga ni sawa sawa na mtoto ambaye anayekoga afu nguo za sikukuu hana. Unakoga unakula pilau afu baadaye utakaa ndani. Wenzao wanavaa nguo za sikukuu wanatoka, ndo Yanga. Babake maskini hajamnunulia nguo. Kwa kuoga ataoga, atapaka mafuta, lakini nguo mpya hana. Ndo Yanga. Kwa Yanga hata kama atashinda, ni afufue matumaini tu ya kuweka mashabiki wake sawa. Kwa sababu ni mechi ya nyumbani lazima ushinde. Lakini matumaini ya kwenda Yanga hana. Hata kama atashinda atakuwa na pointi 4. Ukishinda na mechi nyingine ya Mwarabu atakuwa na pointi ngapi? 7. Umeelewa? Sasa itategemea yule Hilal Omdurman atamwachia Yanga ashinde ili awe na pointi 10. Si umeelewa? Kwa pagumu ndo panakuwa hapo.
Lakini ukiacha maybe ushabiki wa Simba tunakuweka pembeni sasa. Ukitazama sasa ile uhitaji wa alama tatu kwa Yanga na faida ya kuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani, pengine anaweza kajifunza kwenye makosa yaliyopita kupoteza alama kwenye uwanja wa nyumbani na akapata alama kwenye sehemu ambako pengine panahitaji kufufua matumaini.
Hii mechi ndio maana nikasema ni ngumu kwa sababu Mazembe anahitaji pointi, Yanga anahitaji pointi 3. Yanga maana yake kufungwa mara 2 itakuwa ni fedheha kwake. Kwa lazima ajitutumue apate matokeo kwa sababu mechi ya kwanza alishafungwa. Na ili mkuta Simba kama unakumbuka. Scenario alomkuta Yanga ndio alomkuta nani? Simba. Sema Simba alikutana na Vipers akamgeuza nje ndani. Yanga ameshindwa kumgeuza TP Mazembe. Alitakiwa ashinde kule aje hapa mfunge awe na pointi 6. Lakini scenario hii imekuwa ngumu kwa Yanga kutokana na aina ya timu anayokutana nayo. Lakini mechi itakuwa ngumu, Yanga lazima atatafuta matokeo kwa hali na mali. Ndio maana nakwambia kimpira Yanga ana advantage ya kupata matokeo 60% kwa sababu morali yao itakuwa iko juu. Kwanza kuwarudisha mchezoni mashabiki wao, pili kurudisha heshima Ya klabu bingwa, kama yeye ndio baba anayetuwakilisha kwenye mashindano ya nini ya kimataifa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo lazima ashinde hii mechi. Kwa hiyo mimi ndo naiona morali itakuwa iko juu sana, lakini kikubwa mashabiki wa Yanga wanatia aibu. Wanatia aibu. Mpaka sasa hivi tiketi hata 30% haijafika. Umeelewa? Limepita gari la Yanga hapa linauza tiketi, lakini hakuna hata anayolisogelea. Mashabiki wa Yanga wamekaa. Kuna tawi letu, tawi liko jirani hapa la Yanga, sijaona hata ile shamla shamla kuwapokea kwenda kuwahimiza watu wakate tiketi. Umeelewa? Hamasa imekuwa kama iko chini sana. Yaani kama wao wenyewe shakata moto. Ndio kikubwa ambacho mimi nakiona Yanga inawezekana akakosa pointi 3 tena kwa sababu morali yao iko chini. Hata hamasa zao ukiziangalia ziko chini, wanatia aibu, wanatakiwa wakakate tiketi. Umeelewa bwana? Waujaze ule uwanja kumfunga TP, kwa sababu mimi nina uhakika TP Mazembe lazima atakuja na watu. Kama timu ya taifa zilipita basi 12, mimi nimekaa hapa tawini kwangu na ziangalia basi 12 BMZ zinaelekea uwanja wa Taifa, mechi na nini na timu ya taifa ile. Na wakaenda wakatufunga hapa. Hatuna wasiwasi, atakuja nini? Atakuja Simba. Na asipokuja Simba atacheza timu gani? Kwa sababu ameshacheza Yanga, ameshacheza Azam, hawezi kurudi Yanga. Lazima aje wapi? Aje Simba ili atimize ndoto yake ya kucheza timu zote kubwa tatu. Especially hii timu moja ambayo ndio kubwa kabisa, klabu namba 7 barani Afrika. Timu ambayo haitoki ndani ya 10 bora. Sasa hivi tuna misimu karibuni minne tuko ndani ya 10 bora nini? 10 bora za CAF. Sasa usipokuja kaa kwenye kuchezea Simba, utachezea timu gani? Utajulikana vipi na rais wa FIFA? Utajulikana vipi na Motsepe kirahisi? Sababu ukishakuwa ndani ya Simba tu, rais wa FIFA lazima akujue. Umeelewa? Kwa sababu anaijua Simba na anaifuatilia Simba. Motsepe lazima akujue kwa sababu anaifuatilia Simba muda wote. Sasa so hizi zingine za kubahatisha bahatisha mpaka labda ende robo au nini ndio wanajulikana katika nini, katika nomination ya nini ya magrupu yale. Lakini Simba inajulikana kama Simba. Kama umeona sasa hivi tuko shirikisho, lakini shirikisho umeona kulivyonoga huko. Umeelewa? Mechi umeona imechezwa kiupinzani na Waarabu. Waarabu si wanakujaga wanafungwa hapo. Mwarabu yule alifungwa 4 na Yanga, umeona akafanya fujo. Lakini Mwarabu yule kafungwa na Simba 2-1, kavurugwa ngumi nini. Umeelewa? Timu imeingia Tunisia pale, Tunisia yote imekuwa ya moto. Simba imeingia. Tiketi yani wamezuiliwa wasingize mashabiki, lakini wamenunua tiketi zao zote. Umeelewa? Ili kushindana nani na Simba, kwamba Simba waliujaza uwanja wao na sisi tunaujaza uwanja wetu. Wamenunua tiketi zote zimeisha, sold out. Lakini uwanjani waingia wanakuambia tutakuwepo nje tu ili tuje tuiangalie nini, tuiangalie Simba.
Lakini ukitazama kwenye kikosi chako kuna namba 10 ambao sasa hivi nafanya vizuri kwenye kikosi chako. Kwa nini Feitoto aongezeke kwenye kikosi?
Faisali kwanza ni volatile. Sawa eh? Yule ni volatile player, ni mchezaji ambaye anacheza namba zote za mbele. Ana uwezo wa kutokea winga kushoto, winga kulia, yani kiungo mshambuliaji. Faisali anaweza kucheza namba 6, akaicheza vizuri tu na usiwe na tabu, pure defensive midfielder. Alikuja kubadilishwa tu na Nasreddine Nabi. Lakini Faisali namba 6 anacheza vizuri, namba 8 anacheza vizuri. Na ana uwezo wa kupiga mbali. Na timu inatakiwa iwe na kikosi kipana. Timu haitakiwi iwe na first 11. First 11 ni kizamani. Yaani kwamba ukimtoa Mzize tu tayari hamna mbadala wa Mzize. Ukimtoa Pacome hamna mbadala Pacome. Sisi hatupo hivyo. Sisi si unaonaga Jinchazi au anaanzia benchi kuna Awesu. Awesu akianzia benchi kuna nani? Kuna Jinchazi au. Sasa hivi wameletewa na nani? Na chuma kingine kinaitwa Mpanzu. Umeelewa? Kwa hiyo tuna namba 10 pale. Kuna wachezaji wengi wanaweza kucheza namba 10. Ateba mwenyewe ana uwezo wa kucheza kama second striker. Umeelewa? Mukwala na Ateba umeona wanavyopishana. Yaani ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Kibu Denis na nani Mutale, Chasambi, wote wana uwezo wa kutokea upande wa kulia. Ukija yani timu ndio inatakiwa, ukija nyuma ndio usiseme. Tuna masenta beki ambao wana uwezo wa kupishana na usijue tofauti kwamba beki fulani hayupo. Ukija upande wa kulia kuna Kijili. Umeelewa bwana? Ana uwezo wa kucheza kama Shomari Kapombe anavyocheza kasoro. Sawa eh? Kasoro yake ndogo tu ya kuna vitu anajifunza kwa nani? Kwa kakake. Ukija kwa Chabalala kuna Valentino Noma naye. Chabalala na Valentino Noma anajifunza kitu kwa nani? Kwa Chabalala, lakini uwezo atakaokupa ni ule ule anaokupa nani? Anaokupa Chabalala. Ukija golini tuna Tanzania 1, tuna Tanzania namba 2, alafu tuna Musa Kamara, Gine 1. Kwa hiyo yani timu nzima imekamilika, benchi la ufundi ndio usiseme. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka kabisa na nini na timu yetu. Kwa hiyo Faisali kama anakuja Simba atakuja kupambania namba.
Hebu weka combination Feitoto acheze na nani ile kule pila lipigwe zile pasi sambusa zitembee.
Namtoa Jinchazi au anampeleka wapi? Upande wa kushoto. Umeelewa? Alafu hapa anamweka nani? Namweka Faisali.
Umeelewa? Au Faisal naweza nikamchezesha namba 8, nyuma namweka Kagoma. Hapa namweka Mpanzu, kushoto namweka nani? Namweka Chincha Zaua. Hiyo timu unasemaje? Alafu na Teba kulia na Kibu.
Afrika itasimama.
Afrika lazima isimame, lazima finali tufike msimu huu.
Lazima.
Finali tufike.
Je, lakini bosi amekunjua makucha, amekunjua kwa sababu tunajua Bakhresa hamna mtu ambaye anamtikisa kwa uchumi. Mo ametikisa uchumi wake ambao pengine Azam ameshawishika kuweza kufanya ile dili.
Kwanza sisi tuna timu yetu inamilikiwa na tajiri namba 1 East Africa. Hilo lazima ulitambue. Maana Bakhresa mwenyewe yuko chini ya nani? Chini ya Mo. Kwa Mo ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Alafu pili, Bakhresa mwenyewe ana mahaba na Simba. Hatujahitaji mchezaji sisi tukanyimwa Azam. Huyu Faisal kwa sababu ya hichi kipengele chao tu hawa jamaa, lakini sasa angekuwa kashakuja Simba.
Mapema tu.
Bakhresa alitoa John Bocco, alitoa Shomari Kapombe, alitoa Aishi Manula, alitoa nani? Erasto Nyoni. Na kila mmoja alikuwa na sifa zake kwenye ule msimu uliopita. Kabla hawajaja Simba. Aishi Manula alikuwa kipa bora, si ndio? Misimu ile mfululizo ndani ya Azam. Kapombe alikuwa beki bora. Umeelewa? Ukija John Bocco mfungaji wa muda wote. Umeelewa? Alafu ukija Erasto Nyoni alikuwa kiungo bora. Lakini walitoka wote wale wakaja wapi? Simba.
Na Simba mpo.
Sasa ashindwe kutupa huyu. Gadiel Michael katoka. Si katoka Yanga katoka Azam kenda Yanga. Akatoka Yanga huyo kaja wapi? Kaja Simba. Kwa pale sisi mchezaji yote tukimtaka sisi tunamchukua.
Mchezaji yote
Tukimtaka tunamchukua.
mnaanza na Feitoto.
Tunaanza na Feitoto. Wengine watafuata.
Unamkaribishaje endapo atakuja sasa, unamkaribisha kwa namna ipi?
Yaani siku atakaotangazwa Faisali ndani ya Simba, lazima nimtafute Faisal uso kwa macho. Kuna kitu nataka nimpe, nampa zawadi.
Au supu?
Nitagawa chips hapo. Nagawa chips. Siku waandishi wa habari wote nitawaiteni press kwanza, unakula chips mayai na kidali, alafu ndo tunapiga press kwa ajili ya Faisal.
Ngwale si
Ngwale simsahau swaiba wangu. Mzee wa M15 siwasahau wote.
na bonge pia.
Na bonge ndani ya nyumba wote.
Bonge nyanya.
Aendelee kuwa kibonge. Kila chips mayai ya GB 64 na kipande cha kuku, ataendelea kuwa mzito zaidi.
Jibi, kikosi chako kipo Tunisia kikijiandaa na mchezo wa Januari 5 mwaka 2025. Vipi maandalizi mpaka sasa hivi? Hatujasikia zile chokochoko za nje ya uwanja. Je, ndani ya uwanja tutegemee nini?
Kwanza timu imefika salama. Wewe ukitaka ugomvi na Simba ujue unaichokoza kafu. Ukiichokoza Simba unaichokoza kafu.
Waarabu wameogopa.
Waarabu wanatuogopa kwa sababu sisi na National Al Ahly ndio timu, yani ndio vipenzi. Ni mtoto wa kwanza na Al Ahly ni mtoto wa kwanza wa Simba. Sisi ndio kifunga mimba cha udele, last born wa kafu cha kudeka.
Last born cha kudeka kupendelewa,
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, hawezi kutufanyia fujo yote. Kama wanataka wafungiwe wale maisha wasicheze mpira, wasiangalie mpira, watufanyie fujo siku hiyo.
ndio maana kupo kimya kule.
Kuko kimya, timu imeingia salama, wanaendelea na mazoezi, wanajiandaa na nini? Na mechi siku ya Jumapili. Si hatuna wasiwasi.
Tutegemee nini sasa kwenye Jumapili?
Jumapili pointi 3 tu, hakuna cha zaidi ya pointi 3 au moja. Tumekosa kabisa moja, lakini tunahitaji pointi 3. Yaani kule si ndo tunaenda kufuzu, si tunaenda kufuzu ugenini. Tukirudi hapa tuna pointi 9.
Ukirudi mnyama huyo.
Tuna pointi 9. Nyama lazima tuliongoze kundi.